Naitwa Idi Isa Kinunga, ni mwathirika wa janga la moto. Ofisi yangu ni hii hapa iliyoko mbele yangu, ndo ofisi yenyewe ambayo imeungua moto. Chanzo ni shoti ya umeme, ila hatujajua, maana mimi mwenyewe nimepigiwa simu saa 10 na watu kwamba ofisi yako inaungua, nikafika kwa wakati. Hili tukio halijawahi kutokea kwa sababu ndo janga letu la mara ya kwanza katika soko letu hili. Hasara niliyoipata ni kubwa mkiangalia na mtaji niliokuwa nao, yani mpaka niingie kwenye document, lakini kwa kweli hasara niliyoipata ni kubwa. Yani si hasara ndogo, ni fedha isiyopungua labda milioni 40 50. Ndio fedha ambayo nimeathirika kwa upande wangu mimi. Kwa sababu hakuna nilichookoa zaidi, kama mnavyoangalia eneo langu ni hili hapa, hakuna nilichookoa chochote.
Mimi naitwa Amon Samson Sabuki. Nilipokea simu saa 8 usiku, saa 8 kasoro, kwamba kuna moto umeanza kuwaka eneo la soko la mbao Sabasaba. Kama mwenyekiti nilichukua jukumu la kupiga fire na kuanza safari ya kuja sokoni. Bahati nzuri tukakutana na fire tayari wameshaanza kuzima moto huu. Kwa hiyo moja kwa moja tukaamua kuanza kukata pale ili tusiruhusu moto kuanza kutembea. Kwa kweli tumeshirikiana na watu wa fire, wamefanya vizuri sana sana sana, na mpaka tumefanikiwa kudhibiti kwenye saa 11 tukawa tumedhibiti moto huu. Na mpaka sasa tunavyoendelea ni kwamba moto umezima, imebaki sehemu chache za kuweza kumalizia. Hiyo ndio taarifa fupi tulionayo mkuu.
Viongozi wote wa wilaya tuliweza kuwahabarishana na mara moja kamanda wa zimamoto mkoa pamoja na kamanda wa zimamoto wilaya waliweza kufika eneo hili na kuweza kutoa msaada. Kwa kipekee kabisa tunawashukuru sana wafanyabiashara wote na wananchi wote wa maeneo haya waliojitoa kwa hali na mali kuweza kusaidia kuudhibiti moto huu. Wao kwa kweli waliweza kufika mapema sana na kuweza kusaidia moto usiweze kufika eneo kubwa sana. Kwa hilo tunawashukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kufika hapa tuliweza kuzungumza na wananchi hawa na kuwasihi waweze kutulia, kwani serikali ipo pamoja nao.
Naitwa mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Elisa Mugisha, ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza. Kama taarifa za awali zilivyosema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tulipokea taarifa za moto na tukafika hapa ndani ya dakika 9 baada ya kupokea taarifa tukawa tumefika. Lakini tumekuta moto ni mkubwa sana, lakini tumeweza kudhibiti ili usiweze kusambaa. Hapa kuna ni biashara ya mbao na eneo kubwa lilokuwa limeathirika ni sehemu ambazo zina magogo, mbao pamoja na mashine. Lakini tumeweza kupambana kwa kadri tulivyoweza, tukazuia moto usisambae. Na kwa ujumla waathirika wakubwa ni kama 12, lakini kuna wengine wadogo wadogo, jumla wanafika kama waathirika 30. Japo soko hili lina watu zaidi ya 1000. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa tumeweza kupambana na moto mpaka kufikia hatua ambayo tumefikia kuuzima kabisa. Lakini kinachofuatia ni uchunguzi. Tumeshaanza uchunguzi na tukishabaini chanzo cha moto tutakuja kuambia. Zipo taarifa nyingi mbalimbali, lakini nadhani hizo sio rasmi. Taarifa rasmi itatolewa baada ya kuwa tumekamilisha uchunguzi. Lakini kingine nachoomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kuambia wafanyabiashara hawa na wengine, unapopata tatizo la moto basi piga namba ya dharura 114. Wengine wanaanza kuhangaika kuhamisha vitu, kuwajulisha wakubwa zao, mabosi na kadhalika. Hiyo ni swala zuri, lakini cha msingi ni uhakikishe Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limepata taarifa ili tufike kwa wakati na kuweza kuokoa mali zako vizuri.
Nikawa nauliza chanzo ni nini, kukawa na maoni tofauti. Kwa hiyo nikubaliane na niungane na kamanda wa zimamoto kwamba uchunguzi ufanyike ili tufahamu chanzo cha moto ni nini. Ukishafahamu chanzo, unaweza hata kujua hatua gani unazotakiwa kuchukua. Lakini pamoja na hayo, yako mambo machache nimejifunza hapa kwa muda mfupi sana, na haya wala hayahitaji degree. Jambo la kwanza niliuliza, hivi wafanyabiashara wana tabia ya kuwa na fire extinguisher katika maeneo yao? Kwa sababu haya maeneo yote yako connected na masuala ya moto, na biashara wanaoifanya pia ni rafiki pia wa moto. Lakini ikaonekana walio wengi hawana vifaa. Lakini hata wangekuwa na vifaa, kamanda akawa ananijulisha hapa wamefanya jitihada kubwa sana za kutoa elimu, lakini bado watu wengi nafikiri wanakuwa hawaamini kwamba inawezekana iko siku majanga namna hii yakatokea kwenye maeneo yao ya kazi. Kwa hiyo wamekuwa kidogo reluctant kwa Kiingereza kukubaliana na elimu ambayo inatolewa.
Sio mara moja wala sio mara mbili jeshi la zimamoto limeshakuja hapa kukaa na wafanyabiashara kuangalia namna bora ya kuwaelimisha kuhusiana na masuala ya moto na uokozi. Lakini kidogo wafanyabiashara wa hapa hilo kidogo limekuwa mtihani kwao. Sasa jambo jingine pia nilikuwa nauliza, hivi hawa wafanyabiashara wana bima? Tukianza kuulizana maswali ya namna hiyo, pengine majibu yake hakuna. Maana yake ni nini? Hasara za majanga zikitokea za namna hii, inawezekana kabisa hawa watu ambao wametajwa hapa karibu 30 wakawa wameathirika kwenye mitaji yao, wakawa wameathirika kwenye mashine zao. Kwa hiyo swala la bima ni swala muhimu sana, ni lazima tuliseme. Watu wengi hata wenye magari, mtu mwingine ananunua gari ya milioni 100 lakini anaenda kukata bima third party, ili mradi tu trafiki akimsimamisha barabarani aseme, akimkagua aseme kwamba nina nini, nina bima, amruhusu kuendelea na safari. Lakini gari ikipata ajali hawezi kukompensate gari yake kwa sababu halikuwa hana bima kubwa, ana third party. Kwa hivyo kupitia tukio hili pia ni vizuri wale wengine ambao hawajakutwa na maafa haya kuzingatia taratibu na sheria, lakini pia kuzingatia ushauri ambao serikali inautoa. Mkuu wa mkoa anaweza akaja hapa akasema kuanzia leo tusifanye biashara mpaka mcomply na hizi taratibu, na ningeweza kufanya hivyo, lakini hakuna haja ya kusema hayo kama kila binadamu mwenye akili sawasawa ambaye anajua hili ndio eneo langu la kazi, ambaye anajua yako majanga mbalimbali yanayoweza kutokea kama akitimiza wajibu wake. Sio lazima mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa aseme hapa wale ambao hawana zimamoto, wale ambao hawana bima, taratibu zinatutaka tufanye hivyo. Kwa hiyo mimi ninawahamasisheni wale ambao wameona majanga ya namna hii, hasara kubwa zinazotokea, basi kujifunza kutokana na janga hili ambalo limetokea. Mwenyekiti wakati ananieleza, kama isingekuwa ni uweledi wa jeshi la zimamoto, pengine sasa tungekuwa tunazungumzia ajali hii imewaathiri watu wengi sana. Lakini wao wanafahamu kwa sababu ni misingi ya kazi yao, nini waanze nacho, nini wasifanye wakati wa zoezi la kuzima moto. Lakini pia tushukuru kwamba hapa ni jirani sana na hata uwanja wa ndege wetu. Lakini pia hapa Mwanza kwa kuwepo na uwanja kama wa ndege, jeshi la zimamoto liko vizuri, lina vifaa vya kutosha na linaweza kukabiliana na majanga makubwa. Uchunguzi kukamilika, taarifa itaandikwa. Halafu wale wote ambao wameathirika na janga hili, serikali tutakaa nao, tutawasikiliza. Wako wengine wana madeni benki, wako wengine wana mikopo benki. Sisemi kwamba tutawalipia mikopo yao, lakini serikali nao uwezo wa kukaa nao, kukaa na taasisi za fedha, tukazungumza nao, wakapewa grace period ambayo ya kuwafanya wao warudie kwenye kazi yao. Lakini pia ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa tutapeleka taarifa hii. Sasa yako majanga natural hazards yakitokea, ofisi ya Waziri Mkuu maafa inawajibika kuwahudumia wananchi. Lakini yako majanga ambayo yakitokea serikali haiwajibiki nayo, na ndiyo maana tunawataka kila mfanyabiashara angalau kujitahidi kuzingatia kanuni ya kuwa na bima, kanuni ya kuwa na tahadhari kuhusiana na majanga mbalimbali.